Warahmatullahi wabarakatuhu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi wassalatu wassalam ala nabiyi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pili tunamshukuru kwa kutupa siku nyingine, kutupa uhai na kutupa fursa ya kukutana katika daura kama hii na sehemu kama hii. Alhamdulillah. Tatu, nawashukuru walimu wenzangu, wanafunzi wenzangu kwa kuitikia mwito na kuja tukafunzana, tukaelimishana kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuuliza katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa ambao kwamba wanajua na ambao kwamba hawajui? Na kama vile vile alivyotuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwa kusema talabul ilm fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kwamba kuitafuta elimu ni faridha, ni wajib na ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Naam, alhamdulillah, na sisi tuko katika hiyo njia, sisi tuko katika huo mfumo. Kwa hiyo tunaanza daura yetu. Topiki yetu ilikuwa dauratu taahil al-mudarrisin. Allah, kama vile nimesema, sisi wote ni wanafunzi. Nikipata fa min Allah, nikikosea fa min nafsi, tunarekebishana na tunafunzana. Kwa hiyo topiki yetu ya leo ilikuwa dauratu taahili almudarrisin. Lakini kabla niingie katika hii topic yetu ya leo, nina maswali mawili hapa. Sisi ni walimu wa madrasa, sisi ndio wakuzaji wa madrasa, na sisi ndio tunafunza watoto katika madaris. Swali inasema ma ahmiyatul madaris, sema ma ahmiyatul madaris. Chakuja hiki swali nani hapa? Ma ahmiyatu almadaris fi tanmiyati almujtama. Ma ahmiyatu almadaris, hapa tutasema almadaris alislamia. Naam, swali ndio hii, ma ahmiyatu almadaris fi tanmiyati, ma ahmiyatu almadaris alislamiyati fi tanmiyati almujtama. Ni nini umuhimu wa madaris za Kiislamu katika kutengeneza mujtama? Hapa tumefanya takhsis, sababu tukisema madaris kuna madaris hukumia na madaris alislamia, lakini kama vile sisi tumeona sisi ni walimu wa madrasa za Kiislamu. Kwa hiyo ma ahmiyatu almadaris alislamia fi tanmiyati almujtama.
Ni nini umuhimu wa madrasa za Kiislamu katika kujenga mujtamaa? Hili ni swali ambalo kwamba insha Allahu taala tutawekea darsi yake khas, tuzungumzie, tuchambue umuhimu wa madaris za Kiislamu katika kutengeneza mujtamaa. Swali la pili ilikuwa limadha at-talaba yuhibbuna المدارس أو يحبون المدارس، عفوا، يحبون المدارس الحكومية أكثر من مدارس الإسلامية. Kwa nini wanafunzi wanapenda madrasa au shule, wanapenda mashule zaidi kuliko madrasa au shule za Kiislamu? Hili ni swali ambalo kwamba sasa hivi kwa dakika 2 au 3 nataka tuzungumze, tunakish pamoja, tujue limadha talaba yuhibbuna almadaris alhukumia akthar min madaris alislamia. Kwa nini wanafunzi wanapenda shule kushinda madrasa? Mtu yote ambaye kwamba ana jawabu, kwa nini wanafunzi wanapenda shule kushinda madrasa? Nataka nisikie kutoka kwa walimu, sababu hapa katika ile kufanya jam'ul bayanat nilipitia katika madarasa kiwafunza, nikauliza wanafunzi, kwa nini mnapenda shule kushinda madrasa? Jawabu moja mbili. Ustadh Abdurrahman.
طيب الآن أنا أجيبها حسب العقول.
Fahmi. Hasba al-uqul.
أيوة. Okay. Hawatanicheka, si ndio?
Hawezi kucheka. Tumesema hapa tuko kufundishana.
طيب.
Ana talibu na mudarris, wa talibu ana mudarris.
Kwa Kiswahili sio?
Kwa Kiswahili
Mwanafunzi
Eka tu ina point form.
kwa ufupi, yani wanafunzi hawaoni, wazazi hapo ni mimi napelekea sana kwa upande wa wazazi. Wazazi hawaoni umuhimu, wanaona sana umuhimu wa elimu ya shule kuliko nini? Kuliko ya dunia. Ya pili, hawaoni kama mustakbal ya wanafunzi inaegemea sana kwa dini, bali inaegemea kwa upande wa dunia.
Naam, shukran. Ustadh Abdurrahman anaona hivyo hasba al-uqul, kwamba wazazi wanaegemea sana upande wa shule kuliko upande wa madrasa.
Ya hasba al-uqul.
Point ya pili ilikuwa gani?
Pointi ya pili ni kwamba haoni kama kuna faida kwa upande wa dini, wanaona faida iko sana upande wa nini? Wa dunia.
Wa dunia. Naam, huko kwa wanawake, kwa nini wanafunzi wanapenda shule kushinda madrasa? Ustadha Batula.
Welcoming yao ukilinganisha shule na madrasa, mtoto akikuja kuna venye hiyo mwalimu anamkaribisha, hata kama alikuwa na anything from home inaisha. And like most of the madrasas, unajua mtoto akikuja washa create ile nikipata mwalimu class ndakuwa punished ama naweza ambiwa nikae nje ama nini.
Aha, yani ile environment ya shule ni different na environment ya madrasa. Kwa hiyo shukrani, hiyo ni points kutoka kwa walimu wenyewe, na insha Allah leo tuchukulie hii darasa kama tuko peke yetu na tuko walimu wa Madrasa Nur peke yetu. Kwa hiyo ni kama tunafanya halul mashakil, ni kama tunataka tutengeneze tutafute solution ya problems fulani ambazo kwamba ziko pia kwa madrasa yetu na madrasa zingine. Kwa hiyo nilipokuwa nikifanya jamu albayanat, haya ndiyo majibu nilipata kutoka kwa wanafunzi. Kwa hiyo kaeni ready, sikizeni, tujitathmini, tujiangalie tuko wapi. Je, tuna fall under hizi problems? Na kama tuna fall hapo tutafanya solution gani? Ziko karibu 10, lakini zote zilikuwa za muhimu na kuna zile zilikuwa juu. So anasema school is much more fun. Wa kwanza alisema school is much more fun, kwamba shule iko fun kushinda madrasa. School is much more fun. Kule kuna fun nyingi, wanasoma vizuri, wanafurahia, wanapata ile Fun kwa mashule, lakini kuja kwa madrasa sio fun, wanasoma tu bila kupenda masomo kwamba wanasoma. Ya pili alisema ustads are old school in teaching, kwamba walimu wa madrasa wako old school kwa kufanya nini? Kwa kufundisha, wanafundisha na mbinu za kitambo. Mwalimu anaingia tu darasani, amepiga, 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 ameenda. Mwalimu hataki kujua hali ya wanafunzi, psychology ya wanafunzi iko aje, yeye anafundisha tu na system moja. Ya tatu, in schools things are organized, kwamba shuleni vitu viko organized. Hii imepangwa hapa, kama ni desk, kama ni charts, kama ni kila kitu iko organized. Kuna ile kabodi ya nani ya vitabu, kila kitu kimepangwa. Lakini kuja kwa madrasa wanasema vitu ziko kwa mmoja akanitolea mfano ya class. Niambia, "Ustaz, ona kama hii class yetu desk tunakaa watu tano, mtu afeel comfortable, mwingine hata anasimama akiandika, mwingine lazima akuje hapo karibu na mwalimu ajifinye ndio aandike." So hii ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zinatufanya sisi tusipende madrasa. Mwingine akasema moods ya walimu huaffect wanafunzi, kwamba mwalimu anakuja na moods zake kutoka mahali ametoka, kama ni nyumbani, mwalimu wa madrasa, kisha akifika pale kwa gate hachange moods, anakuja tu na ile moods anaipeleka kwa watoto. Kisha walimu wa madrasa wako unreasonable. Walimu wa madrasa wako unreasonable, hawataki kureason na watoto. Mtoto amekuja na shida fulani, mwalimu hataki kureason na yeye. "Ustadh, naumwa na kichwa." "Ah, rudi class." Wenda class huko ukakae mpaka saa 10. Na pengine ni kweli ule mtoto anaumwa na kichwa, kichwa kinamuuma, anataka asaidiwe, lakini mwalimu ambaye rudi class mpaka saa 10, nenda ukangoje. Walimu wa madrasa sisi hatuko reasonable, hatuwezi ule kuita ule mtoto tukae na yeye, vipi, unaumwa wapi? Tukusaidie, haya kuna dawa na nini. So walimu hawako reasonable. Kisha kupigwa sana madrasa, na hii ndio ilikuwa sababu kuu. Class zote nimepitia, ya kwanza, point ya kwanza wakianza ni hiyo, wanasema tunapigwa sana madrasa. So nikawauliza, kwa nini mtaki kupigwa? Ili ilmu ingie lazima mtu apigwe. Akisema kupigwa sio shida, shida ni kupigwa sana. Mpaka mmoja akanitolea mfano, mtoto mwanafunzi wa class 2 akaniambia, "Teacher, you know when you beat someone, the pain later on, the pain goes away, then I'll forget and repeat the same mistake. Lakini ukini punish," akasema, "we should be punished mentally, not physically." Nikamuuliza kivipi? Akaniambia kule shule nowadays hata hawatupigi, they punish us, they detain us, wanatuweka kwa detention, au wanaangalia ile kitu tunapenda sana, kama ni games nini, kama ni trip, naambiwa siendi, kama ni zile games za Friday watu wanaenda nje, mimi nitakuwa detained kwa one room, niwekwe pale na nipewe kazi. So watu wakienda kucheza huko, mimi nafanya kazi. So hapo wanakuwa wamempunish mentally, hiyo detention. Akanitolea mfano kama hiyo. Kwa hiyo akasema pia madrasa tunataka kitu kama hii, tusikuwe tunapigwa, au tukipigwa tusipigwe sana, tupigwe kidogo na tupunishiwe mentally, tuwekwe kwa detention. Kisha mwingine akasema favorism ya walimu, walimu wana favor wanafunzi. Unakuta mwalimu anaona huyu ndio best, anamfavor na anaonyesha kabisa huyu ndio mwanafunzi wake. Kisha school has clubs, shule ziko na clubs, different clubs. Na hii nakumbuka Ustadh Umar alikuwa ameongea kuhusu clubs za madrasa, kwamba kweli ni vitu zinahitajika katika madrasa, lazima tukuwe na ni tofauti tofauti, clubs tofauti tofauti. Hii ni clubs ya maybe ya michezo katika madrasa, hii ni club ya dawa, hii ni club ya islamiyat, vitu kama hizo. So hizi clubs zinapatikana tu shule, lakini madrasa hakuna. Then dictatorship ya walimu, walimu ni dictator. School has holidays and trips, shule iko na holidays, trips, educational trips na fun trips. School have co-curriculum activities, shule iko na co-curriculum, iko na games, ndio maana wanapenda shule sana. Language barrier, hii pia walisema ni moja kati ya zile language barrier. Madrasa wanafundishwa na Kiarabu, lugha ambayo kwamba hawajaizoea, lakini anasema shule tunafundishwa na English na Kiswahili, lugha ambayo kwamba bado tukienda nyumbani tunaongea hiyo hiyo, lakini madrasa tunafundishwa na Kiarabu, tukitoka hapa kwa environment yetu hakuna Kiarabu, language barrier. No class arrangement and organization, students are congested, kwamba kwa class hakuna arrangement, hakuna organization na students wanapakizwa.
Anasema tukifika shule kila mtu ako na deski yake imepangwa vizuri, una feel comfort. Lakini madrasa tunajazwa mahali moja, kama ni kwa mat tunawekwa wote mahali moja, kama ni class tuko wengi kwa class moja. Because schools have written rules, kwa sababu shule ziko na written rules. Na ni kweli ukiangalia hata hapa madrasa, ukienda shule, kwa wale umeenda shule, unakuta kwa class kuna class rules, kama ni shule pale school rules zimebandikwa, mtoto kila siku anazisoma akiangalia. Kama ni kwa class kuna do not litter, do not throw papers on the ground, do not eat in class, do not, do not, do not, do not. Wako na hizo zote. Alafu sasa hii ndio iliniteka kabisa. Alisema in school we are told what we will be after we finish the school. Tunaambiwa tutakuwa nani na tutapata nini. Akanitolea mfano akasema kwa shule unaambiwa ukishasoma, for example ukimaliza 8 utaenda high school, then uende university, then after university utatakharaj, utagraduate, utakuwa na maisha mazuri, utanunua nyumba mzuri, utanunua gari mzuri. Lakini anasema kwa madrasa tunasoma tu, hatujui tunataka after kusoma hii dini tunataka nini, itatusaidia wapi na itatufanyia nini. So anasema hii ndio the biggest thing ambao kwamba wanapenda kwa sababu ya wanapenda shule. Hii ndio the biggest reason wanapenda shule kushinda madrasa. Mtu anajua nikimaliza kusoma nitakuwa daktari, nitakuwa engineer, nitakuwa mwalimu mkubwa au mwalimu mkuu, alafu nitapata nyumba nzuri, gari nzuri, maisha yangu ya dunia yatakuwa sawa. Lakini madrasa tunakuja tu tunahifadhi, tunasoma, hatujui lengo ni nini, bado hatujaambiwa kwa nini sisi tunasoma hii dini na hii dini itatusaidia wapi. Naam. So hizo ndio points ambazo kwamba nilicollect, nadhani mmesikia vizuri, mmesikia vizuri. Naam. So tutaingia katika maudhui yetu. Inasema number 1, question 1. Mal maqsudu, sasa niharakishe kidogo. Mal maqsudu bidawrati ta'hil almudarrisin. Ni nini maksudi ya dauratu ta'hil almudarrisin? Ni nini maksudi ya hii program ya kukuza walimu, au what's the meaning of teachers development program? Hii program ya dauratu ta'hil almudarrisin nini? Anasema, sitaki tuandike yote kwa sababu itakuwa ni refu, tutasikiza tu, si ndio? Hiya barnamij tadribi, ni program ya mafunzo yahdafu ila i'dadi almuallimin aljadid, ambayo kwamba ina lengo ya kuandaa walimu wapya. Ni program ambayo kwamba ina lengo ya kuandaa walimu wapya. Hiya barnamij tadribi ni program ya kimafunzo yahdafu ila i'dadi almuallimin aljudad, ina lengo ya kuandaa walimu wapya. Naam, au tathiru maharati almuallimin, au kuendeleza zile skills za walimu. Mwalimu kuna skill fulani inamuendeleshea, inamuongezea. Alhalina, waliopo. Kama ni mwalimu mpya, kama huyu mwalimu ni mpya, inafanya nini? Inamuandaa. Kama mwalimu ni mpya inafanya nini? Inamuandaa. Na kama mwalimu ni wa kisasa inafanya nini? Ina sharpen zile skills zake, min khilali tazwidihim, katika kuwapatia tazwidihim bil maarif, kwa kuwaongezea maarifa, wal maharat, na skills atarbawiya, na skills za kielimu. Kwa hiyo hii program kwa ufupi ni program ambayo kwamba ina lengo la kuandaa walimu wapya, kisha kuwaongezea skills au kuwazidishia ujuzi na skills walimu ambao kwamba wapo, ambao kwamba walikuwepo. Kivipi? Kwa kuwaongezea maarifa na kuwaongezea ujuzi wa kielimu.
Walmaharati tarbawiya, na kuongezea ujuzi wa kielimu, wanafsia, na wa kisaikolojia, wataknia, na ujuzi wa kiteknolojia. Kwa hiyo inaongezea skills za kielimu, za kisaikolojia na vile vile za kiteknolojia, allati tusaiduhum ala adai mihnatihim, ambayo kwamba hizi skills na maarifa zitawasaidia katika kutekeleza kazi yao ya ualimu, mihnati mataalimia, kazi yao ya ualimu, bikafaatin wa failiya, kwa ufanisi na ubora. Tumeelewana? Kwa hiyo hii program inafanya nini? Inasaidia i'dad almudarrisin aljudad, kuandaa walimu wapya, kisha tatwir maharat almuallimin, kisha kuongezea walimu ambao kwamba wako sasa skills. Kama ni wapya inawaandaa, kama ni wale walikuwa inawaongezea skills. Skills gani? Kwa kuwazidishia maarifa na skills za kielimu na za kiteknolojia, kisaikolojia, ambapo kwamba hizi zote zitawasaidia katika kutekeleza ile kazi yao ya kufundisha kwa ufanisi na ubora. Tumeelewana hapo? Naam. So hiyo ndiyo makusudio ya taahil almudarrisin. Kisha inasema tashmilu hadhihi dawrat adatun. Hizi itabidi tuandike, wacha tufanye hapa khulasa. Kwa hivyo tumeona jim, tumesema i'dad, hii inafanywa na khulasa, andiki yote. I'dad almuallimin almuallimina aljudad. Sawa, hiyo ni pointi ya kwanza. Ya pili, tatwiru maharat almuallimina alhalina. Mimi napenda nikifundisha wanafunzi wanaelewa kabisa. Kwa hivyo i'dad almuallimina aljudad, kuandaa walimu wapya. Hawa ni walimu wapya wanaandaliwa sasa. Hii program inawaandaa walimu wapya. Kisha ya pili, tatwiru maharati almuallimina alhalina, inaongezea skills, ina sharpen zile skills kwa walimu ambao kwamba wako current teachers. Tumepatana hapo? Naam. Ehe. Tashmilu hadhihi ad-dawra adatun. Point ya pili, hii program imebeba mambo gani? Inasaidia nini? After wewe kuhudhuria program kama hii utapata mambo gani? Utapata elimu gani? Number 1, ya kwanza inasema asalibu at-tadris alhaditha. Program kama hii imebeba vitu kama hizi, faida zake ni hizi. Ya kwanza, asalibu at-tadris alhaditha, utapata mbinu za kisasa za kufundisha. Tunajua tu au tuna mindset kwamba mbinu za kufundisha za kisasa zinatumika wapi? Shule peke yake. Lakini hapana, pia madrasa tunahitaji kujua mbinu za kisasa za kufundisha. Generation imechange, watoto wamechange. Wale wale watoto wa shule ndio hawa hawa watoto wa nini? Wa madrasa. Difference ni nini? Language na vitu ambavyo kwamba vinafundishwa. Kwa hivyo katika kuhudhuria daura kama hizi utapata asalibu tadris alhaditha, utapata mbinu mpya za kufundisha. Kwa mfano ataallumu annasht, kufundisha kwa vitendo. Ukiangalia hapa madrasa, mwalimu wa haditha akiingia, piga haditha, piga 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 piga, atoke. Mwalimu wa sarfa akiingia, piga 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 piga, atoke. Hatuna practical classes. Mwalimu aseme, leo nimetengeneza cards za Fi'l al-mudari au fi'l al-madhi, shikeni, tengenezeni, weka hapa. Ukichukua hii dal na ra na sin ziunganishe kama kwa cards, tengeneza jina darasa. Vitu kama hizo hatuna sisi. Ni tuandikie mtoto kwa blackboard darasa, akuje andike hiyo, na hiyo story tumemaliza. At-taallumu taawuni, kufanya group works. Pengine Raudha ndio kidogo wanajaribu, lakini sisi walimu wa juu hatunanga group works kwa class, ndio tutakuja tufundishe. Hatuwezi tengeneza watoto into five groups, three groups, tuambie fanyeni kitu fulani na hii. Kwa hivyo ataalumu taawuni, kufundishana kwa group. Then wastikhdam alwasaili at-ta'limiyya, kujua kutumia vyombo vya kisasa. Kwa hiyo kwa kuhudhuria daura kama hii utapata asalibu tadrisi alhaditha, mbinu mpya za kisasa za kufundisha. Naam. Pili, tutajua mambo ya idaratu saf. Idaratu safi. Niko na swali, ma almaqsud bi saf? Ni nini maana ya saf? Ni nini maana ya saf? Jaribu. Nimesema leo sisi ni wanafunzi, tujiweke katika marhala ya wanafunzi. Nitawaita wanafunzi walimu, wanafunzi walimu. Ma maana saf? Ni kitu mnajua, ni kitu mnajua. Niambie kitu, saf ni nini? Ustadha Habiba? Eh? Jaribu hapa ni kujaribu, eh? Saf ni aha, au idaratu saf au al-fasl. Saf ni fasli. صف الأول، صف الثاني، صف الثالث، فصل الأول، صف. Kwa hiyo tutajua mambo ya class management. Class, naam.
الطالب جاء بدون قلم.
Oh.
أنا أعطيه الدفتر.
Wa ana u'tihi alqalam. Kwa hiyo mambo ya class management muhimu sana, muhimu sana, sio tu katika mashule, hata madrasa tunafaa kujua how to manage a class, kupanga class vizuri, watoto wananyamazishwaje, vitabu, kila kitu iko in order, kama kuna charts zimepangwa, class inakaa kama class. Ustadha Rahma jana akanitolea mfano akaniambia, kwa mfano hapa madrasa zingine, acha tuseme madrasa zingine, ukitoa loka na ile ubao, hiyo class inabaki nini? Nyumba. Inabaki kama nyumba empty. Mtu akikuja ingie hivi, haizi sema hii ilikuwa class kwa madrasa. Lakini shule ukitoa loka nje, hata wakati wanaosha na ile bodi itolewe, kuna vitu bado zinabaki zinaashiria hii ni class. Kuna vitu zinaashiria hii ni class. Mfano kuna charts. Madrasa nyingi sisi hatuna charts. Ukiingia unaona tu class iko wazi. Kwa hiyo tutajua idaratu saf, class management, wa kaifiyatu taamul ma'a tullab bimustawiyat mukhtalifa. Hii idaratu saf inatusaidia na nini? Kujua namna gani ya kuamiliana na watoto katika mustawa, katika level tofauti. Ustadh Habiba, hauwezi the way una work na watoto wa raudha, hauwezi work na watoto wa class 6. The way una work na watoto wa class 1 sio the same way hata kwa teaching, sio the same way utakuja na hiyo system ya teaching kwa class 2 au 3. Kwa hiyo idaratu saf, class management inatusaidia kujua namna gani tutawork na watoto katika level tofauti tofauti. Vile vile tutajua taqyim at-tullab au taqyim at-tullab wa tasmim al-ikhtibarat. Hii inamaanisha nini? Taqyim inamaanisha kutathmini, kutathmini wanafunzi, kujua kutathmini wanafunzi. Unajua yule mwanafunzi ni qawi, huyu ni dhaifu. Ukitaka kujua mwalimu bora na sio bora mwalimu, ni kwamba ukikuja kwa klasi yake umwambie hebu nipe wale wanafunzi sharp, anajua huyu, huyu na huyu bila kuchelewa, hawa wako sharp, shika hawa. Kisha nipe wale dhaifa, anajua ni huyu, huyu na huyu. Kwa hiyo Hizi daura zinatusaidia takyimu tulab, kujua kutathmini wanafunzi na kuwapima, wa tasmimu al-ikhtibarat, na namna gani ya kutunga mitihani. Naam, hii ni.